Wewe unaenda kanisa gani mfano?
AIC.
AIC Jumapili eh? Umewahi kusikia padre akisema Jumapili iko kwa Biblia andiko gani?
Na hapo kwanza ndio nilikuwa nataka kwanza kujua sana.
Ni basi ulizi hapo.
Ni kwa nini haswa nyinyi mwanga mnaabudu Saturday?
Haya, mpatie tuanze na Qur'ani, si ndio? Si hata Qur'ani tuambie. 763 Qur'ani. Ni kwa sababu ni Mungu alisema. 763. Subiri mtu asiende, tunataka kuomba. Mtu asiende tuombe. Tunaomba tu. Lakini tulieni. Mwalimu wangu huyu aliyeketi pale, fungua ile bagi ulete kanda hapa, nionyeshe watu. Akusaidie ulete tu. Ulete kama mbili hivi. Ama tatu. Soma hiyo 763.
Inasema
7 haiwezi kuwa hapo. Inakuanga upande ule mwingine 7163.
163. Inasema mwalimu wangu, haya imefika na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria
Na ulio watu wali ati sheria ya ati Jumapili.
Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Twende. Ka wa hebu mpe yule mtu mic kwanza. Tumesikia Qur'ani imesema ibada ni siku gani?
Jumamosi.
Ati ni Mungu alisema eh? Si ndio wamesema? Sasa tuangalie kwa Biblia waliitoa wapi? Sasa rudi usikie. Aya, Kutoka 20 mstari wa 8.
Toka 28
Ukitaka kuona nyumbani mafundisho haya unaweza kujichukulia kanda. Kanda Ufunuo 17, ukitaka mtu aone nyumbani Ufunuo 13, Danieli 2, Danieli 7. Hebu shikilia hii kwanza, tumalizane na huyu tuite mwito.
inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hebu sikia. Lakini tulia, mpe mic. Si unaona ni Mungu alisema?
Ni Mungu amesema, lakini nataka kujua siku yenyewe haswa ni gani?
Rudisha usikie. Rudisha usikie. Sabato eh? Mwalimu wangu umebarikiwa sana. Twende Luka 23. Fungua tu hapo. Tuone. Si imetaja ni Sabato, the Sabbath eh? Aya, Luke 23. Hebu kwanza mpatie mic unapofungua. Unaamini Yesu alikuwa kwa msalaba?
Ndio kabisa.
Siku gani?
Hapo si.
Ujue, mpe usikie. Luka 23:54. Yesu akatolewa kwa msalaba akazikwa. Twende.
Inasema it was Friday,
Mpe. Umewahi kusikia kitu inaitwa Good Friday? Kwa hivyo walipata, hawakukosea.
Good Friday.
It was Friday. Si ndio Biblia imesema? Mpe usikie. It was Friday.
it was Friday and the Sabbath was about to begin.
Was mpe. It was Friday na Sabato ikaanza kuingia.
Kuingia.
Ukitoka Friday unaendaga siku gani?
Saturday.
Kwa hivyo Sabato ni siku gani?
Saturday.
Sio saa?
Sunday.
Sio Sunday, sawa eh? Umeshika mpaka hapo.
Nimeshika mpaka hapo.
Na Sunday ni siku ya kwanza ya juma. Hebu mpatie usikie Mathayo 28:1 hapo hapo.
28:1
Mathayo 28:1.
inasema
Hebu sikia alafu mpatie mic.
after the Sabbath, after the Sabbath,
Ati baada ya Sabato ambayo ni
after the Sabbath, a Sunday morning,
Jumamosi eh? A Sunday morning was.
a Sunday morning was dawning.
Kwa hivyo ukitoka Sabato tunaenda siku inaitwa mpe.
Sunday.
Umeona, ukitoka Sabato unaenda siku gani?
Sunday.
Sunday ni majina mawili. Inatengeneza hiyo jina. Jina ya kwanza hapo ni gani? Sunday ni majina mawili. Ya kwanza
Saa.
Sun. Sun ni nini? Jua. Na day siku eh?
Siku.
Je, kwa Biblia kuna watu walikuwa wanaabudu jua kabisa? Mpe usikie. Ezekieli 8:16. Alafu sasa tuite mwito.
Ezekieli 8 16 nasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25.
16. Soma. Alafu wapi? Kati wali dunia. Walionekana watu wangapi?
25
Tunataka kujua leo dunia hii ni wangapi? Maana walionekana 25 wakifanyaje?
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamepatia kisogo hekalu, ibada ya Mungu iko nyuma kabisa. Twende
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
zi nao wana kwa upande mpe usikie. Kati ya Saturday na Sunday gani iko nyuma na gani iko mbele?
Kati ya Saturday na Sunday ni Saturday.
Gani iko nyuma? Kwa hivyo iko nyuma, eh? Sawa, eh? Imepewa nini?
Sogo.
Mfano, leo si watu wanasema ni siku ya soko, sabato ya Mungu. Siasa ikiwekwa si watu wanaenda mipira, si ndio? Nani alifundisha watu kurauka Jumapili asubuhi kanisani? Asubuhi nani aliwafundisha?
Labda ni ya
Barikiwa. 16:12 Marko. Unataka kujua watu walifanya nini wakati wa kina Yesu na mitume, eh?
ndio.
Soma hiyo tu alafu tuite mwito. 16:12 Marko.
16:12 nasema,
Wakati Yesu alifufuka Jumapili asubuhi, twende.
baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, wakishika njia kwenda shamba.
Ana walikuwa wanaenda first service. Ati walikuwa wanaenda wapi? Mpatie. Leo watu wakipatana na Yesu, Yesu awaulize swali. Kwa nini mnaenda kanisani? Wanaweza kujibu nini?
Labda wengine watakosa majibu.
Haya, wewe ungependa kupatikana na Yesu hapo?
Ndio sababu mimi nataka kujua ule ukweli ndio nisipatikane pale.
Sasa ukweli ni huu. Mpatie usikie 18:4 Ufunuo. Sasa hii ndio ukweli. Na sio kwako tu, hata hawa. Hawa walianza zamani. 18:4 Ndio naona Mungu anasema hivi kuhusu hii. Hebu teremsha slide ya mwisho kabisa. Hebu sikieni.
18:4 nasema,
Teremsha mpaka ule malaika. Hebu sikia.
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Atikaeni huko. Atiendeleeni kukaa huko. Nani? Wala juu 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 kwa huyo malaika. Juu. Tulia tulia. Mungu akasema haya. Haya. Mungu amesema watu watoke, mpe mic. Unaona Mungu amesema watu watoke. Yaani wasitoke tu ghafla, wafundishwe kwanza, waelewe, alafu watoke.
Natoke.
Ungependa kutoka ama ungependa ukae?
Kwangu mimi ningetaka sasa niendelee sasa kujua.
Kufundishwa bado, eh?
Sasa.
Alafu utoke.
Alafu sasa.
Utoke kabisa, si ndio? Basi wewe ndio wa kwanza tutaomba na wewe.
Alafu